Hii ni makala maalum ambayo inaenda kuangazia wiki ya elimu iliyofanyika katika kata ya Kitembe, halmashauri ya wilaya ya Rorya, mkoani Mara. Kikubwa kilichofanyika katika wiki ya elimu, wakulima na wafugaji wamepatiwa elimu, elimu ya kupinga ukatili, elimu juu ya lishe bora, kutolewa kwa zawadi mbalimbali kwa wanafunzi wanaofanya vizuri kitaaluma, pamoja na uzinduzi wa mradi wa mama. Kutokana na elimu waliopatiwa, baadhi ya wakulima sasa wanatoa mapendekezo kwa serikali.
Kwa majina naitwa Ernest Patrick Sogola, ni mkulima anayetokea kijiji cha Nyambogo. Huku tuna kilimo cha mazao kama mazao ya biashara. Tunatumia mazao ya chakula kama mazao ya biashara. Tunatumia mahindi kama zao la biashara, vile vile kama zao la chakula. Vile vile tunatumia mhogo kama zao la chakula, vile vile zao la biashara. Kwa mazao haya mawili, changamoto yake inakuwa ni mtu anapolima, anapopata shida, hawezi akavumilia hadi kipindi bei ikaja ikaimarika, itabidi auze kwa bei ya chini. Kwise kama wakulima wadogo na hasa tulio katika pembezoni maeneo ya mpakani, tunaishauri serikali iangalie swala la kutupa zao lingine mbadala ili iweze kumnyanyua huyu mkulima mdogo atoke katika hii level ya chini aliyopo ili aweze kusogea kidogo. Tunaishauri serikali ifikirie namna kutuanzishia masakosi au maeneo ya kukusanyia mazao kusudi bei yetu serikali iweze kutia bei elekezi. Vile vile tunaona hali iliyo hivi sasa, serikali yetu inakosa mapato mengi, hasa au wakulima, wafanyabiashara au wajanja wanapotokea pembeni, wanakuja wananunua, wanatoka na hawalipi chochote kwa serikali. Hii inaikosesha serikali mapato, na vile vile mkulima ananyanyasika kwa sababu ya umaskini wake.
Vile vile viongozi wakiwemo maofisa kilimo wanashauri nini kifanyike ili kuongeza tija kwenye sekta ya kilimo.
Kwa majina naitwa Robi Anseli Mrugao, ni afisa kilimo wa kata ya Kitembe. Na changamoto zilizobainishwa na wakulima juu ya mazao ya mahindi pamoja na miogo, sisi kama maafisa kilimo tumeonelea kuwapa elimu kwa kupitia vikao hasa vya vitongoji ili kuwafikia kwa urahisi, maana kule ndiko aliko wakulima. Tukisema tuweke senta za kata au za vijiji, wakulima wengi hawawezi kufika. Hivyo tutatumia mikutano ya vitongoji ili kuwapa elimu ya kutosha. Tunaomba serikali iweze kujikita sana katika zao la mahindi, hasa kwa kuwapatia pembejeo za mbegu, mbolea pamoja na madawa ya wadudu waharibifu ambao ni wa vijeshi, ambavyo vimeonekana kushambulia zao la mahindi kwa wingi sana, hasa katika misimu ya hivi karibuni. Hali halisi ya upatikanaji wa mbolea, mbolea inapatikana japokuwa inapatikana kwa umbali kidogo, maana tunaifuata Riagoro ambao ni kata jirani. Lakini ingekuwa vema kama ingeweza kupatikana hasa karibu ndani ya kata husika, inakuwa ni jambo jema zaidi. Mikakati tuliyoweka ni kwamba tumependekeza kama inawezekana basi wale wazabuni tuweze kupata wazabuni ambao wanaweza kusogeza mbolea karibu na kata hii, hata kwenye senta ya kata, ili wakulima waliopo ndani ya kata hii waweze kuipata kwa wakati na kwa ukaribu zaidi.
Kwa majina naitwa Patrick O. Alango. Kwa mazao ambayo yakiletwa hapa wananchi wanaweza wakafanyia kazi moja pamoja na alizeti. Alizeti waliwahi kuleta hapa na inafanya vizuri, lakini sasa kutokana na uzembe wa wananchi kutokuwa na mwamko ndo ikafanya alizeti sasa isifanye vizuri. Yaani wakulima wakuzingatia maagizo yaliyotolewa na serikali. Wananchi wenyewe lazima wawe na mwamko na kuweza kukataa vile vipimo ambavyo wanavitumia wale walanguzi wa mazao. Manake vile vipimo vinaonyesha kwamba wanawaibia wananchi.
Kwa majina naitwa Akinyi Mumanyi Siemi, kwa niaba ya afisa mtendaji wa kijiji cha Nyambogo. Sisi kama wakulima, changamoto tunazozipata ni kushuka kwa bei ya nafaka.
Ukosefu wa masoko na wadudu kuharibu mazao pamoja na ukosefu wa elimu. Nilikuwa naiomba serikali ya Tanzania iweze kusaidia wakulima kwa kuwapa ushirikiano. Kwa mfano, ukija kwenye kushuka kwa bei ya nafaka, waweze kutengenezea wakulima sehemu maalum, mfano kama kuwajengea store ya kuhifadhi nafaka. Inapotokea mnunuzi anatoka sehemu fulani anakuja kununua nafaka, ili bei iwe bei elekezi ambayo inaeleweka. Kwa mfano kama sasa hivi ni kipindi watu wamevuna hapo nyuma, unakuta bei imeporomoka mpaka 800 kasuku, lakini pale ambapo serikali itaisimamia na kuweka mkakati kwamba mfano kama wakulima wote bei inakuwa ni moja, labda kasuku ni 1500. Kwa hiyo mnunuzi anatoka kule akijua kwamba naenda sehemu fulani bei ni 1500, ili serikali ya Tanzania iweze kunusuru maisha ya wakulima.
Kwa majina naitwa Johannes Charles Dina, ambaye ndiye mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Nyambogo. Kitu ambacho kinatakiwa kifanyike kwa wakulima, kwanza serikali iwape wakulima kipaumbele hasa katika upande wa pembejeo. Maana pembejeo kwa sasa hivi gharama zimepanda na hali ya maisha pia imekuwa ni ngumu. Ikifika muda wa kilimo, wananchi wa kawaida hawawezi wakapata pembejeo kwa sababu ya gharama kupanda. Kwa hali hiyo, tunaomba serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ishushe gharama za pembejeo ili hata mkulima wa kawaida aweze kupata pembejeo na kutumia katika maeneo yao.
Kwa majina naitwa Elijah Naftali Onguru, mwenyekiti wa kitongoji cha Kisuge, kijiji cha Sakawa. Changamoto ambayo tunaiona kwa wakulima ni kupatikana kwa mbegu hasa za mahindi kwa bei ambayo wananchi au wakulima wanaweza wakapata. Kwa kweli bei ya mbegu za mahindi zinapanda kila msimu, na ili tu wananchi wapate mbegu kwa kweli inawachukua gharama kubwa. Cha pili ni upatikanaji wa mbolea. Kwa kweli mbolea inapatikana ndio, tena kwa ruzuku ambayo imeletwa na serikali, lakini bei bado ni juu. Tunaomba kama inawezekana serikali watupunguzie angalau tupate mbolea kwa shilingi 50,000.
Kwa upande wake, Pasaka Lucho ambaye ni afisa mtendaji wa kata ya Kitembe anaeleza maazimio ya pamoja ili kusaidia wakulima hao.
Katika siku ya leo tumeweza kupokea changamoto za wakulima, kuzitolea majibu kwa maafisa wetu, lakini pia kutafuta suluhisho la kudumu na kutoka na azimio. Na tumetoka na azimio la Kitembe kwenye sekta hii ya kilimo na mifugo kwa siku ya leo, ambako miongoni mwa changamoto kubwa zilizoonekana ni kukosekana kwa masoko. Tumekubaliana kwa pamoja kwamba tunakwenda kuunda AMCOS kwa sababu ile AMCOS ya kwanza ambayo ilikuwepo ilivunjika. Sasa tumeazimiana kwa pamoja tunaenda kuwa na AMCOS ya pamoja kama kata. Lakini pia tunakwenda kuangalia namna gani ambavyo tunaweza kupata ghala la kuhifadhi vyakula kwa wakulima wetu, hasa mazao ya mahindi na mazao mengine. Kwa sababu kata ya Kitembe ni kata ambayo kijiografia ni kata inaingilika na kata zote za Rorya. Alafu pia ni kata ambayo ndani ya tarafa ya Girango inaongoza kwa kilimo.
Pasaka anazungumzia juu ya umuhimu wa mbolea.
Kwa sababu tumeona mbolea ina tija kubwa kwa ajili ya afya ya mimea, kuongeza virutubisho kwenye mimea. Kwa hiyo tumekubaliana na wakulima baada ya kuonekana kwamba changamoto kubwa pia ni matumizi ya mbolea, ikiwepo pia ni gharama za mbolea. Licha ya kuwa kama serikali tayari tumejitahidi, serikali imepunguza, imeleta ruzuku ya mbolea, lakini mbolea zile ziko mbali. Sasa tumeazimia sasa hivi ni kuangalia namna gani tutawasogezea mbolea karibu na kata. Kwa hiyo tutashauriana, tutapeleka ofisi ya mkurugenzi, ofisi ya mheshimiwa mkuu wa wilaya kuona namna gani tuweza kuwasaidia kwa namna hii. Lakini wote wamekubaliana kwa siku hii ya leo. Kwenye project yetu ya atakayozindua siku ya Ijumaa ya balozi wa mama, ni mabalozi kwenye matumizi ya mbolea, mabalozi kwenye matumizi sahihi ya kilimo chenye kuongeza tija.
Lakini pia katika mifugo vivyo hivyo tumekubaliana kuanza kufuga kisasa.
Naye diwani wa kata ya Kitembe anasema kuwa suala la elimu kwa wakulima sasa liwe endelevu.
Kwa majina naitwa Geoffrey Samuel Juma, diwani kata ya Kitembe. Wananchi wanasema hawana elimu juu ya kilimo, na lakini wanasema kwamba kwenye eneo letu la kata Kitembe mazao yanayostawi vizuri ni mahindi na miogo. Walikuwa wanaona jambo la msingi waongezee zao lingine la biashara, na tumewashauri kwamba zao la biashara lipo kwenye kata yetu hii. Tulishapata wakala wa zao la pamba, alikuja akaelimisha, na zao la alizeti pia tulishapata wakala, naye alikuja akaelimisha wananchi. Ni jambo la kutia moyo kwamba wananchi wanaitikia kilimo na wanataka walime, kwa sababu wana changamoto kwamba wanapolima zao ya mahindi na miogo, wakulima wafanyabiashara wanaokuja wana vyombo vingine wanaopimia mazao yao ni vyombo ambavyo havijapimwa, ambavyo havikidhi vigezo, kwa sababu ni madumu yaliyochemshwa, hawatumii kilo. Tunashauri serikali kwamba inapofikia jambo wananchi wakishalima, tupate vipimo vile halali vya serikali, wananchi wapate kilo kwa ajili ya kupima mazao yao ili wasiumie namna ya kulima. Jambo lingine la msingi ni jambo la busara, kwa sababu kata yetu Kitembe ni ndani ya kata ndani ya tarafa ya Girango, lakini ni kata ambayo inajikita sana katika mambo ya kilimo. Tunashauri sana serikali itupe mbolea, itusogezee mbolea karibu ili wananchi wetu waweze kulima.
Vile vile elimu ya kupinga ukatili kwenye shule za sekondari.
Natakiwa msome kwa bidii. Serikali ya mama inataka msome kwa bidii. Sawa? Achaneni na wale wanaowadanganya danganya. Sawa? Sasa hivi ukiona mtu anakudanganya danganya kwa sababu nipo katani, niletee taarifa. Sawa? Msidanganyike kabisa. Sawa? Muepukane na mimba za utotoni. Sawa? Tunataka msome kwa bidii ili muweze kufika mbali na nyinyi. Sawa?
Hata hivyo, elimu ya umuhimu wa lishe nayo haijaachwa nyuma ili kuhakikisha mtoto anakuwa katika ukuaji timilifu.
Kata ya Kitembe, wilaya ya Rorya. Nashukuru sana kwa wageni tuliowapata kwa siku ya leo katika kutufundisha kuhusu afya na lishe.
Mkazi wa kijiji cha Kitembe, kata Kitembe, wilaya ya Rorya, tarafa Girango, mkoa wa Mara. Nimefurahia wageni wetu kutembelea kwa siku ya leo. Tumesikia mafundisho yao kuhusu afya zetu, make tulikuwa kumbe tuko kinyume na afya zetu, ila kwa kuja kwa wageni wetu tumejifunza mengi, tukijua kwamba kumbe uji, ukichukua uji wa mahindi, unga wa mahindi, nani maziwa, mafuta kula pamoja na sukari ni lishe bora.
Siku ya leo tulikuwa tunatoa elimu ya afya pamoja na lishe, ambako wataalamu wameweza kuzungumza na kina mama na pia kuandaa lishe kwa ajili ya watoto. Na huu ni miongoni mwa uji ambao umetengenezwa na wamepewa watoto kwa ajili ya kunywa, wananufaika nao. Tuendelee sisi kama wataalamu kutoa elimu kwa wananchi namna bora ya kutengeneza lishe na namna ya kuweza kufanya watoto wetu wakaishi katika mazingira hayo kwa kufaragua nafaka tulizonazo kwenye maeneo yetu ili kuweza kujenga afya ya akili.
Katika kilele cha wiki ya elimu ambacho kilifanyika shule ya sekondari Charia, zawadi mbalimbali zilitolewa kwa shule zilizofanya vizuri, na hapa viongozi wanaeleza.
Kwa majina naitwa Mwalimu Brigita Geras Kaiza, mkuu wa shule ya sekondari Charia. Lakini pia tumeweza kupata mafanikio hayo kitaaluma kutokana na ushirikiano tunaopata kutoka katika viongozi wetu wa kata, halmashauri na mkoa kwa ujumla. Lakini pia ndani ya shule yetu sisi walimu tuna ushirikiano mkubwa sana, wanajituma darasani walimu, wanafunzi wanatimiza wajibu wao, lakini pia na wazazi wanatuunga mkono kwa kuchangia chakula na hata kuchangia maendeleo inapotokea tunawahitaji.
Mimi naitwa Mwalimu Rafael Samuel, ni afisa elimu kata ya Kitembe. Tumekubaliana vile vile kwamba mwaka 2024 tunataka tuongeze ufaulu zaidi, hasa kwa kidato cha 4, kidato cha pili pamoja na kidato na darasa la 7 pamoja na darasa la 4. Ili hayo yaweze kutimia, Ni lazima tumeweka mikakati muhimu ambayo itatusaidia sana kuhakikisha kwamba haya matokeo yanafikiwa. Moja, tumekaa vikao na wazazi, tumekubaliana na wazazi kwamba kuhakikisha watoto wetu wanakula chakula shuleni. Chakula shuleni imekuwa ni kipaumbele cha kwanza kwa wazazi. Tumekubaliana na wazazi, wameafiki kwamba watajitahidi watoto wetu wanapata chakula shuleni kwa wakati. Tumeahidi watatoa chakula, viazi vitalika shuleni, makande pamoja na ugali na maharage. Ni vitu ambavyo wazazi wamekubali kwamba watavitoa na wazazi watoto wataitikia. Na vile vile tumekubaliana kuhakikisha kima watoto wote wanashika shuleni na utoro unazuiwa kabisa. Hatuhitaji kuona utoro rejareja.
Kwa majina naitwa Pasaka Osunga Rucho, ni afisa mtendaji wa kata ya Kitembe. Siku ya leo ya Ijumaa ambayo ni hitimisho la wiki ya elimu ilikuja na kutoa zawadi kwa watoto waliofanya vizuri pamoja na walimu waliofanya vizuri kwenye mitihani ya kitaifa mwaka jana, ambako shule ya sekondari Chari ambako tunafanyia tukio hapa kwa mwaka uliopita ilikuwa na ufaulu wa daraja la kwanza mpaka daraja la 4, haikuwa na ufaulu wa daraja la 0. Tafsiri yake ni kwamba kuna hatua kubwa ambayo ilifanyika mwaka jana ambayo kama serikali ya kata tumeappreciate, lakini sasa tumekubaliana, azimio la leo ni kwamba tunataka single digit matokeo ya form 4 na form 2 ya mwaka huu, na single digit ya mwezi wa 10 inaandaliwa kuanzia sasa. Kwa hiyo tuko tayari kushirikiana na wazazi na walimu kuhakikisha kwamba watoto hawa wanapata elimu iliyo bora na chakula kilicho bora na ulinzi ulio bora, kuhakikisha wanatutengenezea matamanio haya. Haya yote tuliyafanya ili kuunga mkono azma njema ya serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na mama yetu shupavu, sungusungu wa maendeleo, Samia Hassan Suluhu, kwa zile idara na namna alivyopambana kuhakikisha kwamba kila idara za kisekta zinafikiwa kwenye kilimo, kwenye elimu, kwenye afya na kadhalika. Hasa kama kata tuliona iko haja ya kuungana na serikali na kutoa elimu kwa watu wetu wa chini ili waweze kujua. Hapa tulipo sasa, serikali imeweza kuleta maji yenye thamani ya zaidi milioni 200. Watoto wa Chari ya sekondari wananufaika na maji hayo. Kupitia hilo tumezindua mradi wa Balozi wa Mama. Huu mradi utashughulika na kuunga jitihada zote za serikali. Kwa wiki ijayo tutakuja tena kuwagawia watoto wa kike pads, na wiki ijayo tunatarajia pia kuwa na wageni kwa ajili ya mbolea. Kwa hiyo tumehamasika na natoa wito kwa wadau, jamii, ndugu, marafiki, watu mbalimbali kuendelea kuona wananchi wa kawaida na kuwatoa elimu na kushiriki katika shughuli mbalimbali za kimaendeleo zenye tija na za kisekta. Karibuni sana kata ya Kitembe. Kitembe ya sasa sio Kitembe ya zamani. Acha kazi iendelee.
Makala hii imeandaliwa na Frankius Cleophas na kusoma kwako nami Margaret Daniel.
Molegasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.
Talanta Pre-Primary School ni shule ya awali na chekechea
iliyopo Rebu Tankini, wilaya ya Tarime, mkoani Mara,
iliyosajiliwa na inamilikiwa na kanisa.
Shule ni ya kutwa na usafiri upo uhakika wa kumfata mtoto na kumrudisha.
Shule ina walimu wenye ujuzi na uzoefu wa kukuza kipaji cha mtoto. Shule ina mazingira mazuri na salama kabisa ya kufundishia mtoto.
Ada yetu ni nafuu sana.
Fika ujionee mwenyewe.
Kwa mawasiliano piga simu nambari 0753 519 333 au 0686 967 558 au 0653 163 144.
Talanta Pre-Primary School,
tunakuza vipaji.
E bwane, sasa kumekucha, wapenzi wa pikipiki zenye uwezo mkubwa wa kubeba mizigo na spea zake, hapa ndio kwao, hakuna mahangaiko kabisa. Karibu Chomete Motorcycle, ni wauzaji wa pikipiki aina ya Honoroad 150.9 pamoja na Honoroad 200.9, TVS Boxer pamoja na Sun LG. Tunapatikana Tarime, Mara, Tanzania, vibanda vya Serengeti maarufu kama shamba la bibi. Vibanda vinatazamana na barabara ya lami maarufu kama Nyamwanga Road. Kwa uhitaji na mawasiliano tupigie kupitia simu namba 0767 37 61 13 au 0783 80 34 04. Ewe Mtanzania, Chomete Motorcycle ni yako pia.